الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mafanikio yetu sisi hapa duniani, tukihitaji kufanikiwa katika maisha yetu ya duniani, lakini pia kufanikiwa katika maisha yetu ya kesho akhera, tujipambe na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho, lakini pia kujiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahiba, khutba yetu ya leo ina kichwa cha habari kinachosema haqqul jari wal ihsanu ilayhi, haki ya jirani lakini pia kumfanyia ihsani, kumfanyia wema jirani. Uislamu ni dini nzuri sana. Miongoni mwa mazuri ya Uislamu ni Uislamu kuwaamrisha na kuwaelekeza majirani wanatakiwa wakae kwa amani, majirani wanatakiwa wakae kwa upendo, majirani wanatakiwa waishi kwa kusaidiana. Haya ni miongoni mwa mazuri ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu anapokuwa ni mbaya kwa jirani yake, huyo ni yeye kama yeye, lakini dini haimuelekezi hivyo. Dini inaelekeza kwamba Waislamu wawe ni watu wema, wawe ni watu wenye kufanya ihsani, wawe ni watu wa kukaa kwa wema, kwa uzuri. Na tunapozungumzia ujirani, ni ujirani pale unapofanyia kazi, ni ujirani pale unapoishi, lakini jirani hata kwenye masomo vile vile. Lakini leo watu wamekuwa ni maadui wao kwa wao, majirani wanakuwa hawaelewani. Jirani na jirani ni maadui kupita maelezo. Kesi nyingi ukienda hata polisi ni kesi ya jirani na jirani. Na wakati mwingine unakuta wote ni Waislamu, lakini bado kuna makesi ya hapa na pale, na kuna kutokuelewana, kuna kufanyiana mabaya.
Haya yote ndugu zangu katika imani, dini haitaki. Hata jirani yako katika biashara, utakuta mtu anampiga jirani yake katika biashara, anampiga vita. Riziki anayoleta ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riziki yako wewe ipo, lakini pia riziki ya jirani yako pia ipo. Kila mmoja na riziki yake aliyopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna haja gani ya kufanyiana mabaya mpaka nafikia mahala watu wanaendeana kwa waganga wa kienyeji? Jirani yake alogwe ashindwe kuuza, jirani yake alogwe mali yake iweze kuisha. Lakini pia hata katika sehemu za kazi, mtu anataka jirani yake afukuzwe kazi. Yawezekana wanafanya kazi katika ofisi moja, lakini mtu halali usiku na mchana anahangaika tu jirani yake anakofanya naye kazi aweze kuachishwa kazi, aweze kufukuzwa. Mambo haya yapo. Lakini hata katika maeneo tunakouza utakuta majirani wanachukiana mpaka jirani anapambana na anatumia gharama zake nyingi kuhakikisha jirani yake hata kama ni kuondoka aondoke, ahame. Watu wanaishi kwa uadui mbaya. Ndugu zangu katika imani, hivi linapotokea kama ni janga, wa kukusaidia wa kwanza ni nani? Ni jirani. Unapoumwa wa kwanza kukupeleka hospitalini ni nani? Ni jirani. Unapovamiwa na majambazi ukapiga kelele, mtu wa kwanza wa kuweza kufika na kukunusuru na kukusaidia ni nani? Ni jirani. Leo inakuwaje majirani mnakuwa ni maadui? Dini ya Allah haitaki hivyo. Dini ya Allah inataka majirani wakae kwa amani, majirani wakae kwa upendo. Na kukaa kwa upendo na jirani yako, hiyo ni ibada. Lakini pia wakati mwingine kumvumilia jirani yako kutokana na mabaya yake, kutokana na uovu wake, hiyo vile vile ni ibada. Subira, na wewe kuto kumfanyia mabaya. Ndugu zangu katika imani, waliljari huququn ala jarihi, jirani ana haki ambazo anatakiwa kumfanyia jirani yake. Waljiwaru ala thalathati anwa'i, na ujirani uko wa aina tatu. Aina ya kwanza ni jarun qaribun wa muslimun, jirani ambaye ni wa karibu wako kinasaba, ni ndugu yako, lakini vile vile akawa ni Muislamu. Wa hadha lahu thalathatu huquqi, huyu jirani yako huyu yeye ana haki tatu. Haki ya kwanza haqul qaraba, ana haki ya ukaribu kinasaba. Kuna baadhi ya mambo ambayo ni ya kindugu, mnatakiwa kushirikiana, mnatakiwa kusaidiana katika mambo ya kinasaba. Ana haki hiyo huyo jirani yako. Jirani ambaye ni ndugu ana haki ya ujirani wa undugu. Wa haqqul islami, na ana haki ya Uislamu. Ni ndugu yako katika nasaba, lakini ni Muislamu. Kwa hiyo pale panapokuwa na mambo yanayohusiana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Uislamu, ana haki pia. Wa haqqul jiwari, na haki ya ujirani. Kwa hiyo anakuwa na haki tatu: haki ya unasaba, haki ya Uislamu, haki ya ujirani. Aina ya pili ya ujirani, jarun muslimun, ni jirani ambaye ni Muislamu, sio ndugu wa kinasaba, ni ndugu yako kwa upande wa imani. Na huyu vile vile lahu haqani, ana haki mbili. Haki ya kwanza ni haqul islami, ni haki ya Uislamu, kwamba huyu ni Muislamu mwenzako na ni jirani yako. Kwa hiyo ana haki ya Uislamu. Panapokuwa na jambo ambalo linahusiana na dini, ana haki yako umsaidie mambo ambayo yanahusiana na dini. Wa haqqul jiwari, na haki ya ujirani, ni jirani yako anapokuwa na jambo linalohusiana na mambo ya kiujirani, unatakiwa umsaidie. Na aina ya tatu ya ujirani ni jarun ghairu muslim, ni jirani ambaye si Muislamu. Unaishi karibu na Naswara, unaishi karibu na Yahudi, Unaishi karibu na mpagani, hana dini, huyu ana haki, ana haki moja huyu, wa huwa haqqul jiwari, nayo ni haki ya ujirani. Hutakiwi kumkera, hutakiwi kumuudhi, unatakiwa kumfanyia wema. Kwa kule kumfanyia wema, yawezekana kwa wema wako huo ikawa ni sababu ya yeye kuingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa usije ukawa unambana na kumkera kwa sababu tu sio Muislamu, kwamba huyu ni kafiri, kwa hiyo nitambana, nitamkera, nitamuudhi. Hapana, unatakiwa mfanyie mazuri, ili kwa kupitia mazuri yako yaweza kaingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Aisha, Mtume anasema mazala Jibrilu yusini biljari, hakuacha Jibrili kunihusia mimi kuhusiana na jirani, hatta dhanantu, mpaka ikafikia mahala nikadhani annahu sayuwarithuhu, kwamba atakuja kumrithisha. Itafikia mahala itateremka aya au yatateremka mafundisho yanayosema jirani anatakiwa, ana haki ya kumrithi jirani yake, kutokana na namna Mtume alivyokuwa analirudia rudia jambo hili na kulikariri, kumwambia Jibrili, kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba jirani yako mtendee wema, jirani yako usimfanyie mabaya. Hili Jibrili alikuwa analikariri mara kwa mara kumfundisha na kumwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha almuslimun, inna ikrama aljari min alimani billah, hakika kumfanyia ikram jirani hiyo ni alama na dalili ya kuonyesha kwamba mtu huyo ana imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Abu Huraira, Mtume anasema man kana yu'minu billah, yeyote anayemwamini Allah, wal yawmil akhir, na anaamini ya kwamba kuna siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, falyukrim jarahu, na amkirimu jirani yake. Kwa kumkirimu jirani, umepata jambo ukampa na yeye kidogo, umepata zawadi ukamgawia na yeye, una chochote ukampa ukamkirimu, huko ni kuonyesha ya kwamba mtu huyu ana alama ya za kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ana dalili na alama za kuonyesha ya kwamba anaamini kwamba kuna siku inaitwa siku ya mwisho, siku ambayo tutakwenda kulipwa kutokana na yale tuliyoyafanya katika ulimwengu huu. Ndugu zangu katika imani, kama yambaghi ala aljari, kama ambavyo inatakikana kwa jirani, an yuhsina lijarihi, amfanyie ihsani jirani yake, wa yaudahu idha marida, na kumtembelea pindi anapoumwa. Ima ameumwa yuko nyumbani mtembelee, au ameumwa yuko hospitalini mtembelee. Wa yuhanniahu idha fariha, na kumpa pongezi anapopata jambo la kufurahisha. Amepata jambo la kufurahisha, mpe pongezi, mpongeze. Amepata mtoto, mpongeze. Amesogea mbele katika maendeleo tu ya kidunia, mpongeze. Lakini vile vile anapopata msiba, mpe pole na msaidie pale anapohitajia msaada. Lakini vile vile unatakiwa kuzungumza naye kwa maneno mazuri. Zungumza na jirani yako kwa maneno mazuri, maneno laini, lakini pia mpe maelekezo. Yawezekana kuna mambo ambayo anakosea kuhusiana na mambo ya ujirani, kuhusiana na mambo ya ukaribu, kutokana na mambo ya ujirani. Yawezekana kuna mambo anakosea, yawezekana ni Muislamu mwenzako, lakini kuna baadhi ya mambo anakosea, muendee na muelimishe vizuri, kwa hikma, kwa busara, kwa upendo, mwelekeze. Lakini kama anahitaji maelekezo pia katika mambo ya kimaendeleo, katika mambo ya kidunia, mpe maelekezo, msaidie katika hilo vile vile.
Lakini vile vile unatakiwa kumsamehe pale anapokosea. Yeye ni mwanadamu kama wewe, pale anapokosea msamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yanbaghi an yattali'a ila auratihi, na wala haitakiwi jirani uwe ni mwenye kumchunguza chunguza jirani yako na kutafuta mambo ya aibu na kutafuta zile siri zake ili ukawaeleze watu. Yani kuna watu anapoona jambo kwa jirani yake, saa hiyo hiyo linafikishwa mjini, linafikishwa kwa marafiki, linasambazwa mtaani. Kuna watu wenye tabia hizo. Nafahamu bwana jirani yangu bwana, ndiyo bwana, jirani yangu ana 1 2 3 4 5, ya nini kwenda kuzungumza aibu zake? Hapo kwanza unamsengenya, unapata madhambi ya kumsengenya, lakini vile vile unapata madhambi ya kuzungumzia siri zake na mambo yake ya aibu. Hakuna mtu anayependa mambo yake yazungumzwe. Hakuna mtu anayependa mambo yake ya siri yatolewe nje. Huenda amekuamini kama jirani yake, akakwambia baadhi ya mambo yake, wewe unatoka naenda unawaeleza watu wengine. Wewe utakuwa ni jirani muovu, jirani mbaya. Haitakiwi jirani awe na tabia hizo. Lakini vile vile haitakiwi wala yudayikahu fi bina'in, na wala asimbane katika kujenga. Yaani unajenga mpaka unaruka na mpaka wa jirani yako, kwamba nitaruka na nenda mahala popote, mimi huniwezi. Au kumbana, kumnyima njia. Kuna njia ilikuwa inapita, anakwenda kwake, wanamwambia bwana, hapa njia hii naifunga kuanzia leo, kwa sitaki mtu yoyote apite hapa. Hautakiwi wewe jirani kuwa na roho mbaya kiasi hicho. Ndugu zangu katika imani, wal ihsanu ila aljari, na kumfanyia wema jirani, min al-imani billahi, ni katika dalili za kuonyesha kwamba wewe una imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ambavyo kumkirimu jirani ni alama ya kuonyesha kwamba una imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na kumfanyia ihsani vile vile, na kumfanyia wema jirani vile vile. Hii ni dalili na alama ya kuonyesha kwamba wewe una imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Allah na siku ya mwisho, falyuhsin ila jarihi, na amfanyie wema jirani yake. Lakini mtu kama haamini kwamba kuna Allah, haamini kwamba kuna siku ya kiyama tutakwenda kulipwa kwa yale tunayofanyiana, haamini hayo, huyu anaweza akaendelea kumfanyia ubaya jirani yake. Ayuha alahibba, ndugu zangu katika imani, inna ba'd almujrimina minan nas, hakika miongoni mwa watu waovu sana, man lam yahtarim jarahu, ni mtu ambaye hana heshima na jirani yake. Miongoni mwa watu waovu ni mtu ambaye hana heshima ya kumheshimu jirani yake. Bal wayatada ala khalilatihi, bal wakati mwingine jirani huyu muovu anaruka mipaka mpaka anafika kwa mke wa jirani yake. Kuna majirani wengine ni waovu kweli. Anapopata namba ya mke wako anaanza kumsumbua. Anapopata namba ya mke wako anaanza kumweleza maneno machafu. Wako watu wa namna hiyo, wako majirani waovu wa hivyo. Fayazni biha, yawezekana akamwambia maneno machafu, akamuingiza mpaka ikafikia mahala wakafanya machafu. Wayafalu almaasi, na wakafanya maasi mbalimbali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la an yazni ar-rajulu, mtu kuzini, biashri niswa, na wanawake 10, aisaru alaihi, jambo hilo ni jepesi kwake yeye, madhambi hayo ni madogo kwake yeye, min an yazni bimraati jarihi, kuliko kuzini na mke wa jirani yake. Ndugu zangu katika imani, kwa hadithi hii sio kwamba Mtume anaruhusu ukazini na wanawake wengine, hapana, anaelezea ubaya na uovu na madhambi atakayoyapata mtu Pale atakapozini na mke wa jirani yake, madhambi yake ni makubwa kuliko kuzini na wanawake wengine 10 ambao si wanawake wa jirani yako. Ndugu zangu katika imani, sio kuzini tu, yawezekana wakati mwingine mtu akawa ni mwizi, kila siku anamuibia jirani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la an yasriqa ar-rajulu, mtu kuiba, min ashri abiyatin, katika nyumba 10, aisaru alaihi, jambo hilo ni bora kwake yeye, jambo hilo ni jepesi kwake yeye, min an yasriqa min jarihi, kuliko kwenda kuiba kwa jirani yake. Sio kwamba naruhusiwa kwenda kuiba kwa watu wengine ambao si majirani zako. Ni haramu kuiba na makatazo ya kuiba yapo, lakini kwenda kumuibia jirani yako, dhambi hiyo ni mbaya zaidi. Ndugu zangu katika imani, jirani hatakiwi kufanyiwa maovu, jirani hatakiwi kufanyiwa mabaya, jirani hatakiwi kuudhiwa. Watu wanatakiwa waishi wakiwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jirani na jirani wakiishi wakiwa na hofu ya Allah, watakaa katika msingi mzuri, watakaa katika maisha mazuri, watakaa kwa upendo. Kwa ndugu zangu katika imani, Uislamu unatuelekeza sisi tukae vyema, tukae kwa upendo na majirani zetu, na kufanya hivyo ni ibada na unapata malipo na thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أحبة، خطبة yetu ya leo inazungumzia haki ya jirani kwa jirani yake, lakini pia na umuhimu wa jirani kumfanyia ihsani, kumfanyia wema jirani yake, lakini pia jirani kuto kumuudhi na kumkera jirani yake. Ahiba, ndugu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira, Mtume anasema, wallahi la yu'min, na mwapa Allah hatakuwa na imani. Wallahi la yu'min, na mwapa Allah hatakuwa na imani. Wallahi la yu'min, na mwapa Allah hatakuwa na imani. Mtume alirudia maneno haya mara tatu. Qila ya Rasulullah, man huwa? Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, huyo ni nani? Umerudia mara tatu kwamba hana imani, tena kwa kiapo. Huyo ni mtu mwenye sifa gani? Huyo ni mtu wa namna gani? Qala, Mtume akasema, alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, ni mtu ambaye jirani yake hapati amani kutokana na shari zake. Ni mtu ambaye jirani hapati amani kutokana na maudhi yake. Yeye kila siku ni mtu wa kumuudhi jirani, anamkera, anamkera kwa kufungulia redio kwa sauti ya juu, anamkera kwa kufungulia TV kwa sauti ya juu, anamkera kwa maneno. Kuna watu wa namna hiyo wanaishi na majirani zao vibaya kabisa. Kwa mtu wa namna hiyo, huyu mtu hana imani. Angekuwa na imani hawezi akamfanyia jirani yake hayo anayomfanyia. Angekuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hichi ninachokifanya kinamkera jirani yangu na Allah hakipendi, na kiacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika imani, Uislamu ni dini nzuri, na uzuri huu wa Uislamu tunatakiwa sisi tuutangaze kwa wasiokuwa Waislamu. Lakini leo ni wangapi Waislamu wangapi wanafanya mabaya Wanawakera majirani zao mpaka inafikia inaonekana kwamba dini ya Kiislamu ndivyo ilivyo. Dini ya Kiislamu haiko hivyo. Dini ya Kiislamu inamuelekeza Muislamu akae kwa wema, akae kwa uzuri, akae kwa upendo, akae kwa amani na jirani yake. Hii ndio dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu anapoleta ukorofi, huo ni ukorofi wake yeye mwenyewe. Dini kama dini haijamuelekeza, dini kama dini inamkataza. Kwa takiwa fikie mahala Waislamu tubadilike. Sisi kwa sisi tukae vizuri, lakini pia hata tunapoishi na watu wasiokuwa Waislamu tukae nao vizuri, huenda wakaingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwaiga Waislamu kwamba Waislamu ni watu wema, Waislamu ni watu wa dini, Waislamu ni watu wa kumwogopa Mungu. Sasa inakuwaje Muislamu unakuwa huna hofu? Ahiba, walilasafi shadidi, na kwa masikitiko makubwa kabisa, annana nara baadhi an-nisai, hakika sisi tunawaona baadhi ya wanawake wa Kiislamu yahaqirna jiranahunna minan nisa, wanawadharau majirani zao miongoni mwa wanawake. Wanawake wa Kiislamu wanawadharau wanawake wenzao, iwe ni Waislamu wenzao au wawe sio Waislamu, lakini wanawadharau na kuwakera. Na siku zote unapomdharau mtu hamtakaa kwa amani. Unapomwonyesha mtu dharau hamtapendana. Lakini hizi ni miongoni mwa baadhi ya wanawake wa Kiislamu wana tabia hizo, tabia ambayo Uislamu unakataza tabia hiyo. Kama anna aljarata allati tuudhi jiranaha, kama ambavyo mwanamke anapomuudhi jirani yake, maswiruha fi nari, makazi yake na mashukio yake ni motoni. Walau kanat tasumu nahar, hata kama akawa anajitahidi kufunga mchana kutwa, wataqumu llail, na anasimama usiku kucha kuswali, muda wa kuwa na tabia ya kumkera na kumuudhi jirani, huyu mwanamke ni mwanamke wa motoni. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika Uislamu umekemea sana mtu kumkera jirani yake na kumuudhi jirani yake. Uislamu umekemea kabisa vibaya sana. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa amekaa na sahaba zake, akaja mtu mmoja akamwambia, ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, inna fulanata yudhkaru min kathrati salatiha, hakika mwanamke fulani anatajwa kwa wingi wa swala zake, kwamba ni mwanamke ambaye anaswali sana. Wasiyamiha, na anatajwa kwa wingi wa funga yake, anafunga sana. Wasadaqatiha, na mwanamke huyo anatajwa ni mtoaji wa sadaka sana. Ghaira annaha, isipokuwa mwanamke huyo, tuudhi jiranaha bilisaniha, anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Mwanamke huyo anajitahidi katika ibada, anasimama usiku kuswali halali, mchana anafunga hafungui, sadaka kila siku anatoa, lakini shida yake ni moja tu, tatizo lake ni moja tu, tuudhi jiranaha, anamuudhi jirani yake. Vipi hukumu ya huyu mwanamke ya Rasulullah? Faqala sallallahu alayhi wasallama, Mtume akasema, hiya finnari, mwanamke huyo ni mwanamke wa motoni. Pamoja na ibada zake, pamoja na mambo yake mazuri anayoyafanya, muda wa kuwa anamuudhi jirani yake tena kwa ulimi. Leo ni watu wangapi ambao wanawakera jirani zao kwa kutumia nguvu zao za kipesa, kwa kuwapiga, kwa kuwanyanyasa, kwa kuwaweka ndani, kwa kuwafunga. Huyu mwanamke amemuudhi jirani yake kwa ulimi tu, kwa maneno, hajampiga, hajamweka ndani, hajamfunga, maneno tu ya kumkera. Mtume anasema kwamba huyo mwanamke ni mwanamke wa motoni.
Huyo huyo muulizaji akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe wa Mtume wa Allah, fa inna fulanata, hakika mwanamke mwingine ambaye anaitwa fulani, yudhkaru min qillati siyamiha, anataja kwamba ni mchache sana wafunga, hana funga nyingi, na inawezekana labda anafunga Ramadhani mpaka Ramadhani, hapa katikati hakuna funga za suna, anafunga ni mchache wa funga. Wa sadaqatiha, lakini vile vile ni mchache wa kutoa sadaka. Huenda labda anatoa sadaka Ijumaa hadi Ijumaa, wakati mwingine hana cha kutoa. Wa salatiha, lakini ni mchache vile vile wa kutoa, ni mchache vile vile wa kuswali. Anaposwali swala ya faradhi, huenda swala za suna pia akawa hana. Lakini mwanamke huyo, wala tuudhi jiranaha, lakini mwanamke huyo hamuudhi jirani yake. Bilisaniha, kwa ulimi wake, hamuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Hukumu ya mwanamke huyu ni vipi? Qala sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hiya fil janna, mwanamke huyo ataingia peponi. Mwanamke huyo ni miongoni mwa wanawake wa peponi, pamoja na upungufu wake wa ibada, pamoja na upungufu wake wa mambo ya kheri, muda wa kuwa hamuudhi na kumkera jirani yake, hiya fil janna, huyo ni mwanamke wa peponi. Ndugu zangu katika imani, yawezekana ukawa unajitahidi kufanya ibada mbalimbali, lakini haujaweza kuifanya ibada hii ngumu ya kumfanyia ihsani jirani, ya kuto kumkera na kumuudhi jirani. Wakati mwingine kuna majirani wanakera, wanaudhi, lakini Muislamu anatakiwa uwe na subira, sio ukiudhiwa na wewe unalipiza. Kuwa na subira, tumia busara ya kuhakikisha na yeye pia anajirekebisha katika hilo. Anaweza akakufanyia maovu, huyu jamani nimemfanyia hivi, hakusema kitu, amenyamaza. Nimemfanyia lingine, hajasema kitu, nikutana naye ananisalimia. Hapana, huyu jamaa sijajua hata anafikiria nini. Yeye mwenyewe anaweza akaacha kukufanyia hayo ambayo anakufanyia. Kwa ndugu zangu katika imani, Uislamu unatuelekeza tukae vizuri na majirani zetu ili tuweze kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kaona kwamba watu wataniona mimi ni mjinga. Achana na masuala ya kuonwa na watu. Angalia masuala ya kuonwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafuta thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, tukae na majirani zetu vizuri, kwa upendo, kwa amani. Lakini napotokea mmekosana, basi mnaombana msamaha, mnafanya sulhu, maisha yaweze kuendelea. Ayuha alahiba, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur al-islam wal muslimin wakhdhul man khadala al-muslimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين.